Tangu tuchaguliwe mpaka sasa, leo ni siku ya 578 ya 570. Chama hiki kimekuwepo tangu mwaka 92, hakijawahi kupita misukosuko mikubwa kama hii ambayo tunapitia leo. Siku ya 576, kati ya hizo siku 576 za sisi kuwa madarakani, siku 309 chama hiki kilizuiliwa kufanya kazi. Ni coincidence? Sio coincidence. Sio coincidence. Ni matukio ambayo yako planned kuzuia uongozi wa chama chetu huu wa sasa kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ukichukua 576 ukatoa siku 309, zinabaki siku ngapi pale? Kama siku 276, siku 267. Kwa hiyo haya yote mnayoona na huo mtafutano mnaouona, Wasira anatokea huku, si yule kijana anaitwa si nani huku, si nani huku, ni siku 276 tu ndio wanatetemeka hivyo. Hatujafanya kazi hata hatujatimiza mwaka. Yaani utawala huu tangu uwe madarakani, siku ambazo tumefanya kazi hazijafikia mwaka. Siku na mwaka na siku 365. Sisi tumefanya kazi siku 267 tu, ndio unaona hii jamba jamba yote huku wanakimbia huku wamechanganyikiwa. Na kati ya hizo siku 576 mwenyekiti wetu amekuwa ofisini kwa siku 78 tu. Sasa haya sio matukio yanayojitokeza tu. Eleweni kwamba historia ya huyu mtu ni ya aina gani na wanamuogopa kwa kiasi gani. Huyu alipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa TLS alikaa madarakani siku ngapi? Miezi 6, wakampiga risasi. Kwamba ni lengo la kuzuia chama chetu na utawala huu ulioko kwenye chama usifanye kazi. Tumechaguliwa tarehe 9 ambao mwenyekiti anakamatwa, siku hiyo hiyo ndio wakina Said Issa walisaini fomu za kukishtaki chama. Haya matukio hayajitokezi hivi hivi, ni matukio ambayo yako planned. Mtakumbuka kwamba wakati tunachaguliwa, licha ya kina Said Issa, msajili wa vyama vya siasa alisema hamtambui katibu mkuu mwezi mmoja tu baada ya kuchaguliwa. Hatambui katibu mkuu, hatambui manaibu katibu wakuu, hatambui wajumbe wa kamati kuu, hatambui secretariat. Nia yake ni nini? Kwa sababu sisi sio wajinga, ni kukripo chama na kukripo uongozi wa chama chetu uliopo sasa. Sasa sisi tunawaambia pumzi tunayo, tutaenda nao wanavyotaka.